Kwenye ule msingi wa mwanzo wa dawa. Kiwa mtu wa dawa, basi jivalishe yale maagizo ya Mtume Muhammad katika bai'atul ula au aqabatul ula ambayo ilifanyika mwaka 621. Lakini la mwisho akasema, wala taasuni fil ma'rufi, wala msije mkaniasi katika lolote lilokuwa jema. Ni kwamba tufuate suluki na tabia na mwenendo wa Mtume Muhammad. Yani ukiwa wewe ni mtu ambaye umeamua kuifanya kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni lazima ujivalishe tabia hizi njema, ujivalishe umtume mtume, sio si mtume, lakini uwe unasifika na sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wakikuona wanaona yule ni mtu wa dawa, una harufu ya Mtume Muhammad, una mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ndio mwenye kusifika kwa tabia nzuri kuliko watu wote, kwa sababu umeifuata kazi ya nani? Ya Mtume Muhammad, ambaye mwenyewe asemaje? Bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumwa ili kutimiza tabia zilizokuwa nzuri. Kwa hiyo katika hijra ya Mtume Muhammad hili nalo tunalipata. Lakini tukirudi pale kwamba tusikurupuke katika kuyafanya mambo makubwa. Kwa nini hijra tumeita jambo kubwa? Tukaweka mfano wa kutokurupuka katika kulifanya jambo kubwa. Hijra ilikuwa inahusisha watu kuachana na familia zao. Watu wa Maka wauhame mji wanaupenda, ikiwezekana waachane kabisa na familia zao, waambatane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waache majumba yao. Si majumba tu, kama Suhaib Rumi, yeye alazimika hata kuacha biashara zake. Alikuwa tajiri mkubwa Maka, lakini miradi yake yote aliacha, akawa ni fukara, hana kitu kwa sababu ya hijra. Yote hayo yakubali. Hili ni jambo kubwa. Hijra inatufundisha kwamba usikurupuke unapotaka kufanya jambo kubwa, unaweza ukaathiri maisha ya watu. Kwa kuonyesha kwamba Mtume Muhammad hakukurupuka. Hijra halikuwa jambo la kukurupuka. Ni vile ambavyo watu hao 12, ambapo ndani yake kulitolewa mwalimu wa kwanza wa tawili. Mwalimu wa kwanza wa tawili, wale mashehe zetu wakatoa wale wasahau mwalimu wa tawili, nenda mahala fulani ukasomeshe, na wewe nenda mahala fulani ukasomeshe. Sasa mwalimu mtu wa kwanza ile, kumbe kutoa mwalimu wa tawili ni sunna ya Mtume Muhammad. Tawi la kwanza katika historia ni Madina, na mwalimu wa kwanza wa tawi ni Mus'ab bin Umayr Abdari, huyo ni katika Bani Abdiddar, na pia alimtoa Abdullah bin Umm al-Maktum. Hawa walitumwa waandamane na watu hawa 12 wakawasomeshe dini. Mwaka uliofuata, mwaka wa tatu ambao ni 622, mwaka wa 13 wa utume wa Mtume Muhammad, walipokuja mahujaji wa Madina, walikuja watu 73 ambao wamekwisha silimu. Mafanikio kiasi gani? 6 mpaka 73. Unajua hii 73 imekujaje? Kuzingatia taratibu za dawa, ile mipaka ya dawa, ndio watu waliwaelewa, wakawafuata, wakawakubali, wakawa ni 73. 73 wale, mmoja wa maagizo waliopewa na Mtume Muhammad, wakaingia ile ndio Aqabatu Thania, bai'atu thania, bai'a, mapatano walioingia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja ya mapatano ni kwamba mnitetee nitakapofika Madina, ninusuru.
Ona kwamba hapa yaonyesha mwaka 622 kuhama Mtume kwenda Madina, ni tayari ana wanafunzi wake kule, ana mawasiliano ya kule kwamba hali inafaa haifai, pamoja na kwamba ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi twasomeshwa ndugu zangu kwamba mambo makubwa tusiyafanye kwa kukurupuka, lazima kuwe na plan. Kuna wale wataalamu wanasema if you fail to plan, you plan to fail. Kama umeshindwa kupanga, basi umepanga kushindwa. Uislamu hawi hivyo. Ndio maana kuna hadithi nzima ya Mtume Muhammad inatufundisha kupanga. Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata. Hii ni plani. La aqla katadbir, kuna akili kama mpango wa kupanga. Ukitaka kufanya jambo lolote lile, tafakari kwa makini. Tadabbur ni ile kutafakari kwa mazingatio, mwisho matokeo ya jambo nini. Fa ikana khairan famdi, ikiwa ni kheri endelea kulifanya. Wa ikana sharran fanta, ikiwa ni shari koma, wacha hapo hapo, usiendelee. Kwa hiyo hii tusomeshwa kwamba hijra ya Mtume Muhammad ndani yake ina idha aradta an tafala amran fatadabbar aqibata, imebebwa na hiyo hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tazama Mtume sasa alihama akaenda Madina, matokeo yake ilikuwa ni nini? Kazi ya Mus'ab bin Umair, kazi yake ilikuwa na mafanikio makubwa mpaka alipokelewa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka watu walikuwa wanapanda juu ya miti. Hawa wanaopanda juu ya miti ni mapenzi yao kwa Mtume Muhammad, lakini haya mapenzi wameyapata wapi? Kutoka kwa kazi ya mwanafunzi wa Mtume Muhammad Mus'ab bin Umair. Akapata mapokezi ya ajabu, mapokezi ambayo yaligusa nyoyo za watu. Lakini mapokezi yale yalikuwa na maandalizi ya misingi iliyopatikana kutoka kwa mwalimu aliyekuwa bora, kwamba mzingatie miko hii, mzingatie hii miko sita, zingatie. Matokeo yake Madina yote kuliingia nuru ya Uislamu, mpaka ilikuwa imefikia mahala kwamba ile ngamia pale anapotaka watu walikuwa wanakwenda kumng'ania ngamia, kumkamata, Rasulullah fikia kwangu, ya Rasulullah fikia kwangu, kila mmoja fikia kwangu, fikia kwangu, fikia kwangu, mpaka akafika kwa Abu Ayyub al-Ansari. Insha Allah tutafika huko tuangalie masomo yake tunayapataje. Lakini siku anapotoka Mtume Muhammad, kumbuka alifuatana na Abu Bakar. Mmoja wa watu waliobaki ambao walikuwa hawajahama ni Saidina Abu Bakar. Na Mtume akamfuata Abu Bakar akamwambia, wewe tutahama pamoja. Unajua kwa nini? Mimi naona pia kuna somo katika hizi safari hizi, andamana na yule ambaye maneno yote mnamaliza. Ilikuwa mtu ambaye anaweza akawafikiana katika mazungumzo ni Saidina Abu Bakar. Manake safari sio nzito, wewe nyepesi, andamana na mtu ambaye mwamaliza maneno. Safari sio ni mzigo, msiri, kwa sababu safari hii inatufundisha pia qulubul ahrari quburul asrari, nyoyo za waungwana ndio makaburi ya siri. Kwa nini? Kwa sababu hata Saidina Abubakar aliambiwa na Mtume, katika familia yako ajue fulani tu, wengine wote wasijue kama tuna hamu. Ni siri. Safari ile ilikuwa inaongozwa na mtu ambaye si Muislamu, Abdullah ibn Uraiqat. Abdullah ibn Uraiqat ndio dalila, ndio kuonyesha njia, ndio anayejua kwamba njia za Madina ziko ngapi na njia ambayo ni ya kujificha zaidi ni ipi.
Alitumika mtu ambaye si Muislamu katika suala la kiibada. Hijra ni ibada. Ushahidi, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in. Hapa tu kungetosha faman kana hijratuhu ila Allahi, ingetosha kuwa hii ni ibada. Yule ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya Mungu na mtume wake, basi kuhama kwake ni kwa ajili ya Mungu na mtume wake. Lakini mbona jambo la kiibada ameshirikishwa Abdullah ibn Uraiqit? Ni kuonyesha inajuzu katika baadhi ya mahala kumshirikisha muaminifu ambaye hana tabu na dini, ambaye ni si Muislamu. Ndio maana yake, ndivyo sivyo? Haikatazwi moja kwa moja. Kuna baadhi ya maeneo kunafanyaje, kunaruhusika, kama katika hii kuonyesha njia kwamba mpite huku, mpite kule, mpite kule, mpite kule, mpaka aliwafikisha Madina. Lakini pale Jabal Thawr, kwa nini mtume alijificha pale? Kajificha mtume, lakini mbele huku Suraka bin Malik, nataka mfanye mukarana hapa. Jabal Thawr kajificha mtume na Abubakar, lakini alipotoka hapa Jabal Thawr, mbele mbele huko Suraka bin Malik anakuja kasi na upanga, anataka kukata kichwa cha mtume Muhammad. Sayyidina Abubakar anamuona, anamwambia mtume, tumekwisha. Suraka yule na anakuja kwa shari, ambia usiwe na hofu, inna Allaha maana, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Suraka alipomkaribia Mtume Muhammad, na yule ngamia, ardhi ile ya jangwani ilititia, ilikuwa kama dongo, alikuwa anakwenda yule chini mpaka alipopiga kelele ya Rasul, ewe Muhammad nisaidie. Mtume ndo alizuia yule asizame chini ya ardhi. Mtume na mambo yote haya, mbona kajificha katika Jabal Thawr? Mtume ambaye anaweza akasema maneno akafika Maka bila wala kufika kupitia popote kwa utukufu wake, ndivyo sivyo? Ni ili tupate kusoma kwamba atawakkulu maakhdhil asbabi, kumtegemea Mungu ni pamoja na kuchukua sababu.